Watanzania wametakiwa kushiriki katika tamasha la sanaa lililopangwa kufanyika Septemba 24 mwaka huu katika kijiji cha Makumbusho jijini Dar es Salaam ili waweze kuonyesha kazi zao. Mwandishi wetu Mario Cheto ameandaa taarifa ifuatayo.
Wasanii mbalimbali wa sanaa hapa nchini ikiwemo sanaa ya ufundi, ushonaji, maonyesho ya filamu pamoja na burudani ya muziki wataonyesha kazi zao wakati wa tamasha la sanaa lililoandaliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Mratibu wa tamasha hilo kutoka BASATA Agustino Makame amesema hakuna kiingilio katika tamasha hilo na kuwaomba Watanzania kujitokeza kwa wingi, huku rais wa shirikisho la sanaa za ufundi nchini Adrian Nyangamale akiomba wasanii kushiriki katika tamasha hilo.
Nitoe wito kwa wadau hususani wasanii wa fani zote, kwa sababu sanaa ni pana. Wadau wote waweze kushiriki ili tuweze kusonga mbele na kuweza kutimiza adhma ya sanaa ni kazi.
Wananchi wafike kwa wingi kuona kazi, lakini vile vile wajenge utamaduni wa kununua kazi za sanaa, kazi za ndani, ili kujenga uchumi na kuinua vipato vya wasanii na taifa kwa ujumla.
Baadhi ya wasanii wa muziki watakaoshiriki katika tamasha hilo ni Juma Nature pamoja na Peter Msechu, wakatamba kutoa burudani katika tamasha hilo.
Hapo pale tutakuwa na live band, kutakuwa kuna makila kitu, Msechu atakuwa pale akiperform live, kwa hiyo watu wajitokeze bure bwerele, ni miguu yako tu.
Kiukweli ni kwamba sisi tushakuja na tutakupa siku ya msanii na itakuwa ni kitu kimoja amazing, kitu kikubwa sana. Nakupenda, sifa nakupa, usiyafate ya wale wasiopenda maendeleo, mamugambo maugali makila kinga pale.
Kwa upande wao wasanii wa vichekesho akiwemo Adamu Upunda akaonyesha kazi yake kwa kuiga sauti ya Rais John Magufuli.
Tunawaunga mkono sana, tunataka Tanzania iweze kusonga mbele. Tunawashukuru sana TBC.
Katika tamasha hilo wasanii mbalimbali watatoa burudani ikiwemo wasanii wa Bongo Flava, muziki wa dansi, ngoma za asili, taarabu pamoja na vichekesho. Mario Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Mario Cheto Njedengwa, mtazamaji wa TBC. Nikukumbushe tu Jumapili uwanja wa Taifa, mchezo wa netiboli kati ya TBC na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kwako kufika pale, Captain Grace Kingalame, lakini kuna wachezaji wengine, Ana Mwasioka atakuwa pale, Gania Jumbe atakuwa wachezaji mbalimbali, Dorothy Mali, Upendo Wela watafika pale kwa ajili ya kuonyeshana kazi na wabunge, bila kumsahau Maria Kaparasula katika mtanange huo. Enoch, mimi nimetumisha habari za michezo na burudani, natumaini na utakuwepo siku ya Jumapili.
Daktari wa timu.